Utofauti, angalia ligi ya mabingwa. Unamuona Ibenge na watu wake walifika mapema, lakini kombe la shirikisho mtu watoto wa Mudi mpaka leo hawajaja. Ni kwamba michuano ile, yani yeye mwenyewe anafika sijui niende nikashiriki au niache. Yani yule mpinzani anataka kuja kushindana na watoto wa Mudi kesho, mpaka tunapoongea mpaka sasa hivi hajafika from to Tanzania. Na kwa taarifa niliyoipata kutoka vyombo vyangu vya habari kwamba wale mabwana wanakuja leo, yani mechi kesho wanakuja leo, wewe piga mahesabu kwamba ni michuano midogo na lazima aje kwenye muda mdogo, lakini kombe la ligi ya mabingwa dunia nzima sasa hivi inaangalia ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho nani analitambua kaka? Msimu ujao alimo lile. Na ndio maana watoto wa Mudi unavyoongea, wewe angalia kwanza muda uliongea ni jioni. Sasa muda jioni si mtu kashapiga vyake tayari, kashaolewa huyo kaka.
Mkanga.
Wakashakunywa mkangao kashalewa. Eti wanajitoa data, wanakwambia eti kombe la shirikisho michuano midogo. Na wakati ukienda kwenye wale kafu wenyewe wanakwambia msimu ujao, wanakwambia kombe la shirikisho mwisho msimu ujao alimo.
Alimo.
Linaenda wapi sasa? Kombe la Luza rafiki yangu halina hata mdhamini. Ligi ya mabingwa. Hebu angalia kwanza jezi ya Golden
Watu wa Tabora wananipigia simu hapo, nataka kuongea nao.
Nani watu wa Tabora?
Tabora.
Mwambieni Tabora United, Christina Muhagala, mwambieni kile ule mama mateso alionipa mimi mnamo kule ni wapi kule Chamanzi kule. Mwambieni yale mateso alionipa mimi. Mwambieni kwenye mechi ya marejeano mzunguko wa pili. Haki ya Mungu naenda kumtesa mimi nyumbani kwake yule. Na yule pale mimi nataka ni msimu huu. Unamkumbuka ile timu ya nyumbani Lipuli ile? Walikuwa wanatuvimbia wanatolea kamasi hivi. Mwisho wa siku tukaenda kutana naye kwenye uwanja wa Samora, anaomba kudula za Yanga. Tena alikuwa anaomba pointi abakia kwenye, nikamning'iniza nikamkudulia mbali mpaka leo hajulikani yuko wapi. Sasa yule naona mwana kulitafuta mwana kulipata. Mwambieni Tabora siku ambayo ya marejeano mzunguko wa pili nitakwenda kule kule. Yaani kifurufumbi anachokwenda kumdondoshia kwenye uwanja wa Salimwinyi. Eh bwana atajuta kunifa. Eh bwana, na yule mfunga madishi naye yule. Yule na yeye adhabu ndokao mgea yule.
Mbona kama mna sanaa mtoto po? Mbona kama mmekasirika?
Haiwezekani wakikutana na watoto wa Mudi wanacheza kama kina Mama Mariamu. Na ndio maana nimekuambia timu zote zinazocheza na Yanga zinatoa povu. Sasa kututolea povu, waambieni hivi, sisi ni wanaume, atatucheleweshea kula tu, lakini ubingwa uko pale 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 pale.
Pale pale.
Ndio tumepoteza
Mnyama anaendelea kushinda sasa.
Tena katika watu wenye dhambi kwenye ligi hii ya Tanzania ni watoto wa Mudi. Umeshuhudia ile mechi waliocheza dhidi ya Pamba kule? Hebu angalia ile goli waliofungwa na nani wale Pamba Jiji. Unaona kabisa kile kichwa kinaitwa kichwa kamshange, mwisho siku kimekataliwa kule. Hebu angalia ile goli la Winome la Pamba. Angalia ile goli la Papatu Papatu la watoto wa Mudi. Hivi ile goli au nani? Bwana angalia ile goli la watoto wa Mudi. Ningekuwa mimi refari, ningekwenda kwenye sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungu 4 inasema mchezaji kama amekwenda kujigofya gofya kwa wachezaji wenzake ambaye ni timu yake, hiyo faulo amefanyana wenyewe kwa wenyewe. Hebu angalia ile goli mwana kipenalti mchongo. Hebu niambieni waandishi wa habari, bila kipenalti mchongo cha watoto wa Mudi, hivi wangepata ushindi kule? Kapelekewa pira Winome na wale nani Pamba, ulimi umemtoka mpaka unaburuta chini mtoto wa Mudi.
Una hasira nao?
Watoto wa Mudi? Yaani mtoto wa Mudi kama kweli yuko vizuri.
Timu gani una hasira nazo? Tutajie kabisa wabaya wako.
Moja, Azam FC yake mfunga madishi. Mbili, wale Wanyamwezi walimasali wale na hasira nao. Hata mtoto wa Mudi, bado na hasira naye. Mwambieni mtoto wa Mudi kama yuko vizuri. Tumuombe Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna janga lilitokaga Kariakoo pale. Sasa ule uokoaji ule ukiisha, namuomba Mama Samia kutanisha vilabu viwili. Nikamwambia bwana tunataka mchangie wahanga wa Kariakoo nyewe wawili mkutane Benjamin Mkapa.
Mkipige.
Tukitwange kuchangia wahanga wa Kariakoo. Mtoto wa Mudi sitaji hata maandalizi mimi kaka. Timu ile mbovu ile.
Umeona kocha Fadlu?
Hapana, sema kutoka nani yule
Fadlu wa Simba.
Yule sasa hivi kwanza naweza nikamfananisha na mtu ambaye mkanda unazidi kulegea yule. Nimekwambia mtoto Mudi yule, kocha yule ashukuru kwanza msimu uliopita nimemtwanga moja. Ningemtwanga tano. Sijui kama tungekuwa naye. Ila mimi naomba ombi langu, naomba tuwachangie wahanga wa Kariakoo wale. Naomba tukutane mimi na yeye.
Una hamu nao sana.
Mtoto Yesu anajitapa sasa hivi na vigoli vyake vya papatu papatu Mwanza kule.
Anaongoza ligi.
Anaongoza ligi kwa pointi ngapi? Kwa pointi ngapi?
Wewe tofauti pointi moja.
Shida ya mtoto wa Mudi anataka tushindana na sisi. Kafu alituuliza mimi na yeye. Vipi mechi yetu sio tukamwambia sisi tueni kwa sababu mechi ya kimataifa. Mtoto la Mudi lilivyoona lina pointi za kupepea. Pointi moja likaona ngoja nikacheza na ile mechi anizidi pointi.
Lakini sasa tunapiga mahesabu, kacheza michezo mingapi? Tayari kashatengeneza kipolo. Sasa hesabu mimi nampanamiza chap chap. Tayari kashacheza si michezo mingapi fulu fulu kule. Sasa acha nimdufue huyu kwanza. Natoka hapa tarehe 30 naenda kumkunguta ile toto lake nani na Mungu. Maana na Mungu na toto Mudi. Shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Nikitoka kumtwanga yule na kwenda aje na nina waning'iniza kama nikirudi nakuja kumaliza kipolo changu cha Fountain. Bado nikishinda na kipolo cha Fountain Gate sijamzidi pointi 2. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi huko kutaka mechi, na ndio maana ukiwaangalia hata juzi analalamika kule, oh, mkuu wa mkoa kaingilia, oh, chezeni mpira, mnalalamika nini akina Ashura, nyinyi chezeni mpira. Ndio papatu papatu tumeiona kule. Kwa mpira ule, kwa mpira ule. Wao jamaa wanaokuja kucheza nao kesho ambao hawajashuka mpaka sasa hivi. Kama atakuja vizuri, wamwangalie Ateba jinsi anavyotaka penati. Kama atacheza vizuri, mtoto Mudi ana kandwa tatu hapa. Mimi nawaambieni kabisa. Mtoto Mudi hana timu.
Utakuja.
Nani? Kuja kufanya nini?
Kwenye mechi.
Yaani nije niangalie kombe la Luza, kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli.
Au uchaguzi.
Na mimi kesho naenda kupiga kura serikali za mitaa. Nije niangalie kombe la Luza rafiki yangu, hebu ligi ya mabingwa chikapu. Msimu ujao kombe la shirikisho limo.
Bwana mtoto, unazungumzaje kocha wenu Ramovic?
Kocha. Leo sema hivi, naona umeleta mashine chuma cha pua. Baba, ile mashine unaambia waulize Mamelodi Sundowns wanamjua. Na mpaka anakuja huku wale mashabiki wa Mamelodi kule waliandamana wiki siku tatu zima wameandamana wanamtaka kocha wao. Huyu jamaa professional. Yaani yule jamaa alichoondoka kwamba alikuwa anawafuata. Yaani huyu jamaa alikuwa anachoka kama unavyomuona nani yule, kama unamuona Mtibwa. Yaani anawafua wachezaji wakiiva kama Aziz Ki. Wale wanaingia ulafi, wanawauza wale wachezaji. Sasa yani mimi wanafua. Alafu je mnauza? Haiwezekani.
Kwa mnataka mcheze kama Bayern sasa.
Nimekwambia hivi, yani Yanga hii leo hii. Yaani leo unaweza ukashangaa kafu unasema Yanga hameni Tanzania mwende mkacheze na Manchester, Arsenal, Barcelona. Tanzania kuna basi basi tu. Baba huyu jamaa anakwambia, jamaa huyu anakwambia yeye ana mpira kasi, mpira mbio, anakwambia yani leo ni mwendo wa kugusa achia twende tukakande.
Kwa msichana na Man City mnawafunga
Sio unaelewa? Yani leo gusa achia twende tukakande. Yani leo hamna chenga nyingi kaka. Ndio maana ukimsikiliza hata Ibenge jana anaweweseka na tetemeka. Anakwambia yani nilikuwa nimemsoma Gamondi, lakini huyu kocha amekuja. Aya siri usiri nikamkamilani. Na maana nasema mkumbo nakubali. Kwa tuambie ligi ya mabingwa ndo hii hapa.
Kikandwa.
Na nani? Mungu wangu mimi nikikandwa mimi hapa nikifungwa na
Na uzuri huu unakimbiaga mzee wangu. Mimi nakujua.
Ndugu zangu Nimesema hivi.
Huwa upulizaji hilo. Unatoleaga
Zile mechi mimi nisingefungwa. Wa Azam wale na mtoto Mudi wametutia ukinyemba pale Chamanzi, watoto wa Mudi na Azam wale watu wa ukinyemba wale miniroga mimi.
Ile siku nakuita nikaushia.
Nimekwambia hivi kulogwa
Leo nakukamata leo. Leo mimi nakukamata.
Kulogwa kaka kubaya kaka, sikwambie mtu.
Waliwaloga.
Wewe sisi tu unamjua blockbuster one misery na mpaka Manula mbavu zote zimeenda upande, leo anakuja kupiga kaka kashuti mtoto mpaka mimi nikasema wakati sisi Aziz Ki jamani eh. Sasa Aziz Ki ukitaka kujua kule.